Watazamaji wa KTV TZ Online, kutokana na kuongezeka kwa vitendo vya udhalilishaji Zanzibar, KTV imezungumza na katibu mtendaji wa Jumuiya ya Maimamu Zanzibar ili kuzungumzia masuala hayo ambayo yamekuwa ni kilio kikubwa ndani ya visiwa hivi. Kwa niaba ya Jumuiya ya Maimamu Zanzibar, Ustadhi Muhidini amelaani vikali vitendo vya udhalilishaji na kueleza kwamba wanaofanya vitendo hivyo wanabeba dhima kubwa kwa Mwenyezi Mungu.
Kweli kwamba hali sasa hivi ni mbaya sana, na jumuiya kwa upande wake inachukua jitihada za mbalimbali, ikiwemo swala zima la kuweza kama ambavyo mfano tuliunda kamati maalum ile ambayo inashughulika na masuala hayo ya kuweza kufuatilia masuala mazima haya ya kuona kwamba hali ya udhalilishaji katika jamii na unaondoka. Sasa jambo ambalo la kusikitisha ni kwamba kadiri ambavyo jamii inavyopewa maelekezo, lakini bado baadhi ya watu bado wameshikilia kwanza kuweza kuingia katika masuala haya na kuweza kudhalilisha watoto. Kwa sisi kama jumuiya tunalipiga vita sana na tunakemea sana swala hili.
Ustadh Muhidini pia amezungumzia suala la walimu wa madrasa kuhusishwa katika kadhia hii ya udhalilishaji.
Hata kama pengine kuna kama mwalimu wa Qur'ani, chuo cha Qur'ani, ikiwa ni imamu, ikiwa ni shekhe, ikiwa anafanya na masuala haya, basi lazima sisi tutakamia na kama tunaweza kumwamia basi tuanze tukamuita na kumpa onyo ili aweze kuondokana na masuala haya. Kwa sababu kama upande wa pili, kama ni kiongozi wa dini anategemewa kwa jamii, alafu awe kwa hivyo akaingia katika masuala moja kama ya mahakama, inaonyesha kwamba ile hadhi ya walimu inaweza ikashuka.
Akitoa ushauri kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Ustadh Muhidini amemuomba Rais Dr. Shein kuwahi kutia saini mswada wa sheria uliowekwa kwa ajili ya kuwanyima dhamana watu wanaotuhumiwa kufanya vitendo hivyo vya udhalilishaji.
Wito kwa Mheshimiwa Rais kwamba ahakikishe kwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu yeye ndio mwenye mamlaka. Kwa hivyo aone kwamba swala ni janga kubwa, janga la taifa. Kwa sababu nikupe mfano tu kwamba hali ya ukimwi Zanzibar hivi sasa, rate ya watu ambao maambukizo ya ukimwi hivi sasa ni asilimia pengine tuseme 0.9 au 0.6 mpaka 0.8 kwa asilimia ya Zanzibar, 0.6 mpaka 0.8. Lakini ukija kwenye ubakaji wa watoto, kila watoto 20 mmoja tayari aidha amebakwa au amekaribiwa kubakwa. Sasa angalia lipi janga kubwa huku, kwa sababu 0.6 kwa maana ni kwa sababu yake ni kwamba katika kila watu 1000 watu 6 ndio wameambukizwa. Kila 1000 watu 6 ndio wameambukizwa Zanzibar na masuala ya ukimwi. Lakini huku kuna kila watoto 20 mmoja aidha ameshabakwa au amekuwa attempted kubakwa. Lipi janga kubwa? Kwa hivyo hili ni janga kubwa la. Kwa hivyo Mheshimiwa, zamani tumemwomba Mheshimiwa Rais achukue hatua za kutosha kabisa.
Watazamaji wa KTV TZ Online, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, pia kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram na Facebook at KTV TZ Online. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.